Kwa kweli niseme wazi, Maulidi ya leo ya Ilala imefunika, na mimi naiombea maulidi hii siku nyingine iendelee tena kuwa hivi. Na ndugu yangu wa Ukae, basi Mungu akijalia mwakani iwe zaidi ya hapa, mwakani iwe zaidi ya hapa. Lakini nadhani wa Ubungo sasa anakuangalia, wa Kinondoni anakuangalia, Watemeke nyumbani kwa kakangu Alhadi baba anakuangalia, wa Kigamboni anakuangalia. Kwa hiyo shughuli nzito ku maintain. Na kwa sababu wewe ndio umekuwa wa kwanza mwaka kuanza, sisi Wazalamu wasema umeonzoromoka. Sasa subiri wenzako watavyokuja na mapigo makali zaidi ya kwako. Takbir. Na mimi nasema tushindane katika mambo mazuri. Mambo mazuri tushindane. Ikiwezekana mambo mengine mazuri ya wengine waje watu tushindane. Tushindane kwa mambo mazuri. Mufti, mimi ya kwangu ni haya. Lakini mshukuru sana kakangu Zungu. Na hapa kwa sababu kuna dharura tulikuwa tunaongea, kakangu Zungu ametoka kwa kazi maalum. Nimshukuru sana. Maanake mimi nilikuwa sijui jambo hili kama kuna jambo kubwa kweli hapa. Alinipigia simu kuniambia siku niko Mwanza. Na leo hii Mufti nakumbuka muda fulani tulikuwa Dodoma kule, lakini nikasema kwa jambo hili na kakangu akinipigia simu ni maagizo, sio hiari. Na bahati nzuri shehe wa wilaya hapa ni ndugu yangu, mwana wa Ukae wa Hano Hano. Nikasema kama kisu kimechoma katika mfupa, lakini watu wa Ilala ni ndugu zangu, na mimi nimezaliwa hapo Ocean Road, hospitali ya Ocean Road zamani. Na hapa hasa hii ni biashara. Mimi sikutaka nikose hii biashara, kwa sababu biashara unapokutana na ndugu zako katika swala la dini, acha mambo yote, fanya jambo la dini kwanza. Ndio maana kwa kweli Mufti, mimi nashukuru sana kwa hadhara hii. Kikubwa zaidi tuombeane heri ndugu zangu, tuombeane heri, tushikamane, tupendane sana, tupendane sana na tuache husuda. Maana watu bwana, kuna watu wana husuda kweli. Na mimi naomba niwaambie na nyie maimamu muwe vizuri, watu wengine wanaangalia kwa jicho baya. Naomba tuwapende maimamu wetu, tuwapende viongozi wetu, tuache husuda. Tatizo kubwa Mufti natuumiza sisi watu husuda. Mtu akimuona mwenzake ana neema fulani, basi imekuwa ni shughuli, atamzushia mambo, atamtengenezea majungu, ili mradi tu haribikiwe, aonekane hana maana, ashuke azi. Tuache husuda. Husuda inatutafuna. Husuda mpaka watu roho utu unawatoka kwa ajili ya husuda. Yuko mtu yuko tayari kumdhalilisha binadamu mwenzake ni kwa ajili ya husuda. Na hata akisema hapa kama hajasikia anaenda kwa mwingine, unaona yule fulani anasema yani ili mradi lipate tu husuda iweze kukamilika. Tuache husuda ndugu zangu. Tupendane. Tupendane ndugu zangu. Tuache husuda. Mimi nasema hapa bahati mbaya mimi sio msomi. Lakini niseme kwamba husuda inatutafuna. Na tukiweza kupambana na tatizo la husuda, hakika naamini tutapata mafanikio makubwa sana. Jamani, Mungu atusaidie watu wenye husuda, Mungu atuepushie na watu wenye husuda. Atuepushie na watu wenye kijicho. Na mnafahamu madhara ya kijicho. Kijicho kinakausha milima, miti yote inakauka kwa ajili ya vijicho vya watu wabaya. Na Mufti nikwambie, kuna watu wengine wana vijicho hata wakiangalia nyama ya ng'ombe iko jikoni, nyama inachacha kabla haijaepuliwa. Tuache vijicho. Tukifanya hivi tutaishi vizuri kwa upendo na amani. Tupendane sana. Tukipendana maisha yetu yatakuwa Yatakuwa mazuri sana. Mvua itanyesha, neema itapatikana, furaha itakuja, upendo tu. Tupendane. Tupendane sisi wenyewe tunapoishi, tulipende taifa letu, tupende jirani zetu, tupende kila mtu. Taifa tutaona inanyesha mvua isiyosababisha mafuriko, litatoka jua lisiyokausha mimea, na tutapata matunda yasiyokuwa machachu, yaliyokuwa matamu. Maana naomba niwaambie, hali ikiwa mbaya, hata yale machungwa yangu mimi ya kule Msanga mliposema utalima machungwa, ikija hapa siwezi ndimu. Kumbe neema imetoka tu. Kila kitu kikosa neema, basi kila jambo linaharibika. Ndugu zangu, neema ikiondoka, hata yale mambo yenu yanawapa furaha sana, hata ladha utaipata. Sio, mnanielewa? Takbir. Lazima tuombe neema na tupendane. Mufti, mimi nimesema sana hapa, tena nimepitiliza muda natakiwa kuongea hapa, ambayo sio utaratibu, lakini kwa sababu unaona tena ukipata kukuta watu ndugu zako, unaona raha tu unaongea. Na sasa bahati mbaya na sisi wanasiasa unaongea sana kusema kwa haya machache. Basi na mimi Mufti niseme kwa haya machache. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Asante.